Ukiwa mlevi kwenu hawana shida. Jenga nyumba ya maana.
Yesu!
What did you say?
Jenga nyumba ya maana. Hata chief atakuita devil worship. Ukiwa unarithi wake za watu hawana shida na wewe.
Jesus!
Oa mke mwenye akili, watakwambia sio kabila letu, rudisha kwao. Hata kwa familia it is all the same. Ukioa mke wa maana kuliko wanawake wote kwenu, ni lazima wawe na sababu.
What?
Huyu msomi hawezi kaa, tafuta mwanamke mwingine. Huko kwao tunasikia ni wachawi.
Exactly.
Kwani kwenu wewe sio mchawi?
Why they talk to me like that?
Hatujakuuliza wa kwenu, nani amekuuliza wa kwetu? If everybody don't understand what you are doing, it doesn't mean you are wrong.
Come again.
It doesn't mean you are wrong.
Okay.
Now your head correct.
Hichi si kiburi na kuambia ukweli.
Nikutolee pesa juu umenipigia story za akina Moses venye walimezwa na samaki na matakataka zingine huko.
Unamaanisha nini?
Mtu anamezwa na samaki, wewe umewahi kaa kwa nyumba haina hewa 3 days wewe? Useless person. What? Sasa niache kufanya vitu zangu. Ati sasa mtu, yani mtu akikuja aoshe kanisa ati amefanyia Mungu kazi. Ati hafai kulipa, umefanyia Mungu. Watu wajitolee Saturday wakuja waoshe kanisa. Kuoshee biashara yako. Takataka wewe. Pelekeni hizo maujinga zenyu huko. Kanisa zote zifungwe hii nchi.
I say, what are you talking about?
Tukae bila kanisa, uone venye hii nchi itaendelea.
Madness na you dey suffer from.
Tofauti ya stori za mbinguni na stori za Singapore zote ni stori za takataka. Kuna mahali unaenda ati ukikufa utapigiwa tarumbeta uamuke. Na nani?